Haleluya. Leo nataka nikufundishe aina ya vita ambazo huwezi ukashinda, na ukiwa duniani unapaswa uwe makini sana. Sio kila vita lazima upigane. Maandiko yanasema Daudi alikuwa anauliza kwamba nipande? Mungu akimwambia panda anapanda, akimwambia usipande, usipande. Kuna vita ambazo Mungu ameshaandika kwenye ulimwengu wa roho usipande. Yaani kuna vita ambazo Mungu alishaandika kwamba usipigane. Umenielewa? Leo nataka nikuonyeshe hizo vita. Vita ya kwanza ni dhidi ya baba yako au mama yako. Okay? Hiyo vita huwezi ukashinda hata siku moja. Maandiko yanasema Kumbukumbu la Torati 5:16. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hii kanuni ina matunda mawili. Kwanza, kuongezewa siku za kuishi, lakini pia mafanikio. Lakini hii haizungumzii aina ya baba au mama aweje. Watu wengi ndio wanakosea hapa. Nakwambia baba bwana anasumbua bwana. Kwa sababu ni mlevi, hajawahi kutulea, hajawahi kufanya nini. Huna haki ya kumchukia. Huna haki ya kuingia kwenye vita kushindana naye. I'm telling you. Haijalishi yukoje, mlevi, mzinzi, ana wake wengi. Kwa sababu hii sheria ambayo tunapewa hapa haijazungumza tuheshimu baba wa aina gani. Maanake kila aina ya baba, as long as ni baba yako amekuzaa au mama yako, ukishindwa kumheshimu utajikuta kwamba kuna aina ya mafanikio hutapata. Fuatilia watu wengi ambao wana ugomvi na baba zao, wanasumbuliwa na vifungo vya kiroho, wanasumbuliwa na matatizo ya kiuchumi, wanasumbuliwa na matatizo mengi ya ajabu, matatizo ya moyo, matatizo unakuta anasumbuliwa na kisukari, pressure, bado mdogo tu. Kuna dada mmoja akiwa mdogo, baba yake aliamua, baba yake aliwaacha, afa akachoma kila kitu ndani, afa akaenda kuoa mwanamke mwingine ambaye ni mji tu wa karibu. Huyu mtoto wa kike akamchukia baba yake mpaka alikuwa darasa la 4 mpaka akaja kuwa mtu mzima. Nimeandika kwenye kitabu changu cha uponyaji hii shuhuda. What happened? Akaugua shimo kwenye moyo. Ilimpasa afanye nini? Aende akatubu. Ilimchukua muda mrefu, lakini ibidi aende akamuombe msamaha, kwa sababu alifunuliwa, kaambiwa na Roho Mtakatifu mdogo wake kwamba hatapona mpaka amemuomba msamaha baba yake. Kumbuka huyu ni baba ambaye amemwacha mama yako akachoma vitu vyote ndani, afa akaenda kuoa mwanamke mwingine na akaanza kuzaana, na alikuwa na mtoto naye nadhani. Akaacha kuwasomesha, mama mtu ikabidi awe house girl. Unaona huo uchungu. Kwa hiyo wameishi maisha ya shida magumu. Kwa hiyo huyu dada mtu kambeba baba yake, kamchukia. Hiyo vita alipigana na vita ambayo Mungu alishasema usipigane. Hii vita ikishaandikwa usipigane, my friend, usipigane. Hakuna aliyewahi kushindana na mzazi wake akashinda. Haijalishi mzazi amekosea au ushindi. Okay? Namba moja. Namba mbili ni baba wa kiroho. Sasa sio ni baba wa kiroho, yani baba wa kiroho huyo au wazazi wa kwanza nimekwambia ni baba wa nini? Wa mwili. Hii vita ya pili ni baba yako wa kiroho, yani aliyekuzaa katika imani, amekuongoza sala ya toba au amekufundisha, yani kuna namna amehusika kwenye maisha yako ya kiroho mpaka umefika hapo. Baba wa kiroho sio jina tu, sio aliyekusimamia kubatizwa afa akaachana na wewe. Huyo sio baba yako wa kiroho, my friend. Huyo ni muamini mwenzio tu. Yes, yani ilitumika imani yake. Umenielewa? Lakini baba wa kiroho ni yule ambaye amehusika kuzaa ile imani iliyomo ndani yako. Anaweza akawa ni mtu tu aliyekaaga akakufundisha mambo ya kiroho na ukashinda dhambi, ukatoka kwenye dhambi, ukajua kuomba, ukawa unajisimamia kufunga, ukawa unasoma neno la Mungu. Huyo ndo baba yako wa kiroho. Kwa sababu mpaka unafika hatua hivyo vitu, maana yake yeye ndo kahusika kwenye wokovu wako. Haleluya. Sio lazima aseme akuanzishe sala ya toba. Sala kuokoka ni zaidi ya maneno tu. Umenielewa? Yes.
Ukikaa vizuri kwenye maarifa unajikuta yani yale neno la Mungu ndo linalookoa wanadamu. Unielewa? Ukikaa vizuri kwenye neno la Mungu, ndio maana kuna watu wameongoza sala ya toba hawakuokoka kwa sababu walishindwa kukaa kwenye neno la Mungu. Kinachokuokoa wewe ni neno la Mungu, ni Yesu mwenyewe. So tukikuongoza sala ya toba alafu kaacha kufundishwa, manake ni kazi bure. Sasa baba yako wa kiroho yoyote yule, usije ukashindana naye. Unajua wanadamu wanaweza wakaanguka, Anaweza akaanguka na yeye akaanza mambo ya ajabu. Si unaona wengine hata kwenye anga kama la Tanzania hili, kwa anaanza kufundisha mambo ambayo hayapo, na wewe unajua kabisa hayapo. Usishindane naye, usimpinge, usianze kumpinga, usishindane naye. Yaani siku shetani akiamka akasema akumaliza na kumaliza siku hiyo hiyo. Yaani wewe baba yako wa kiroho siku akatamka laana tu amekumaliza. Kuna dada mmoja, I don't know, sijui niseme ushuhuda. Okay. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa anafuatiliwa na roho za uchawi. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya zile roho za uchawi unakuta anachukia mambo ya sadaka akisikia, yaani anachukia vitu ambavyo vinasukuma injili mbele. Sasa kumbe roho za uchawi zilikuwa zinamsumbua. Yale mapepo wakati wa deliverance akaanza kusema, tulikuwa tunasubiri tu, yaani umtamkie laana yoyote tu, yaani umkatie tamaa tu, umtamkie kitu kibaya, tungemmaliza hapo hapo. Umeelewa mpaka hapo? Lazima ujue kuwa kuna kitu kipo, kuna cover inaitwa spiritual covering ya baba wako wa kiroho. Umeangalia nini ile Prophet Suddenly, utaelewa. Kuna spiritual covering ya kiroho ambayo inakuwa inazuia baba yako wa kiroho. Kuna neema anaachilia Mungu kutoka kwa baba yako wa kiroho ambayo inakufunika wewe. Ikiondoka hiyo unakuwa mweupe. Kwa hiyo wale jamaa walikuwa wanajaribu kumsumbua, kumtoa, wanashindwa kumtoa kwa sababu ya ile kitu. So wakaanza kutengeneza mazingira ya huyu dada sasa aanze kuchukia. Kwa hiyo ili afike mahali aanze kufanya mambo ya ajabu, mtumishi uje juu uchukie, alafu tamke maneno ambayo ni laana. Alafu pale pale angepata nafasi. Maana yake wewe ungekuwa umemkataa. Baba yako wa kiroho au mama yako wa kiroho ni wa muhimu sana. Hiyo vita ukishindana naye huwezi ukashinda, kwa sababu kanuni ni ile ile, waheshimu baba. Yes. Acha amekosea, amefanya nini, usishindane naye. Ndio maana tuna watumishi wengi sasa hivi wameshaanza kuwa vichaa. Wengi wao wafuatilie, wana ugomvi na baba zao wa kiroho. Utakuwa tu kichaa kama hujaelewa hii kanuni. Na ni wachache sana. Tanzania hii kitu hakifundishwi. Lakini wenzetu wanajua. Lakini wewe pia umejua. Namba 3, ndugu zako wa damu. Yaani ndugu zako wa kiagano. Aidha kiagano kwa kuzaliwa au kiagano mlikaa mkaapa wenyewe. Lile agano linawafuatilia. Usije ukamtafuta vita ukaanza kushindana na ndugu yako wa damu au yoyote wa kiagano. Umenielewa? Yes. Usishindane naye. Yaani utakuwa unashindana na damu yako. Unashindana na uhai wako. At the end of the day unayempa faida ni shetani. Ndio maana familia nyingi ambazo ndugu kaka na dada wana ugomvi, dada na dada wana ugomvi, kaka na kaka wana ugomvi, hazinaga mafanikio. Yaani kazi yao inakuwa hiyo hiyo moja tu, akiinuka wanamshusha, kipanda wanashusha. Yaani kazi yao ni hiyo, wanakuwa mawakala wa giza na hawajui. Hizi ni vita tatu ambazo Mungu anasema usipande kupigana. Hizi ni vita tatu ambazo Mungu anasema usipande kupigana. You cannot win. You cannot win. Haijalishi ukoje. Na hapa ndipo lazima tujifunze kitu kwamba si swala la upako tu. Si swala la upako. Yesu kuna mahali ilifika akasema mwanafunzi hawezi kuwa zaidi ya mwalimu. Yaani ninachomaanisha ni kwamba unaweza ukawa na huduma kubwa kabisa kuliko baba yako wa kiroho, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anavyokuangalia wewe na baba yako wa kiroho, baba yako wa kiroho yuko mbele. So siku ukitibua ukajifanya kwa sababu Huduma umepewa upako sana, Mungu anakushughulikia. Sijui kuna mtu ananielewa? Yaani hii inaweza ikawa ngumu, lakini naomba tu uelewe hivyo, sawa? Msije mkafika mahali mkaingia kwenye magomvi, kama mara nyingi magomvi ya ndugu kwa mfano au Wakristo. Unajua Wakristo ni mwili mmoja. Ukagombana na Mkristo mwenzio, unayempa faida ni shetani. Shetani huwa anainuka na anafurahia sana. Vita nyingine ni kuongezee labda. Okay, ukisoma Yohana wa kwanza 4:20 inasema mtu akisema, Yohana wa kwanza 4:20, mtu akisema ninampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. So alama ya mojawapo ya kwamba umpendi Mungu ni pale ambapo unakuwa na ugomvi na ndugu yako. Haleluya. Ili jambo lieleweke hivyo. Umenielewa? Lakini pia lazima ujue kwamba Biblia inakuja kumfananisha baba kwenye nyumba kama Kristo katika kanisa. Ni lazima mwanamke asubmit kwa mwanaume. Mwanaume ni mtawala. Mwanamke lazima asubmit kwa mwanamke, lazima asubmit kwa mwanaume, kwa mmewe. Mwanamke yoyote ambaye hana heshima kwa mmewe ni sawa na kanisa lisilo na heshima kwa Kristo. Kanisa ambalo halimheshimu Kristo ni kanisa lililodumaa. Ni kanisa ambalo haliwezi likatembea na Mungu. Mwanamke ambaye hamheshimu mume wake hawezi kuwa na nyumba ya amani. Hawezi kuzaa watoto ambao watasimama katika kweli, ambao watampendeza yeye na Mungu. Tunaharibu watoto muda mwingine bila hata kujua. Yes, hii iliwahi kutokea kwa dada moja, alinitafuta. Nikamwambia, aligombana na mume wake, nikamwambia wewe umekosea. Yes, kuna mazingira aliandaa, okay. Lakini lazima ujue nafasi ya mume na wewe nafasi yako ni ipi. Ndio una haki ya kusema baba hapa hapa ni hivi na hivi, lakini hauna nafasi ya kushindana naye. Unaanza kushindana kwenye familia, tuone sasa. Si anajifanya ngoja tuone sasa. Usijaribu kufanya hivyo. Hiyo vita pia huwezi kushinda. Utatafuta aibu tu at the end of the day. Mwanamke mpumbavu huivunja nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Sio mwanaume, mwanamke mpumbavu. Na upumbavu ni kukosa hekima. Kukosa hekima ni pale ambapo unafanya maamuzi kwa nguvu, kwa akili zako. Ngoja tushindane tuone. Hizi ni vita nne, nimekuongezea nyingine, si ndio? Ambazo hupaswi kupigana nazo. Usije ukajaribu kupigana nazo. Mwelewe tu, paroko kawa mlevi, we iache kama ilivyo. Usianze kuongea ongea kushindana shindana, no, no, no. Hii vita nyingine ya tano ni ya makuhani. Usishindane na kuhani. Namba 5. Kwa sababu anaweza asiwe baba yako wa kiroho lakini ni kuhani, si ndio? Yes, Roho Mtakatifu amenipa nyingine namba 5. Usije ukafanya hilo kosa. Unajua kuna watu hasa kwenye makanisa haya ambao hayana mafundisho au watu ambao hawakai kufundishwa, wamekataa kufundishwa. Wakiona kiongozi wao wa dini awe paroko awe mchungaji awe nani askofu, labda amekuwa mlevi au kakamatwa na mdada, wanaingia na wenyewe vitani sasa. Wanaanza kusambaza, wanaanza kuzungumza, tulijua yule, tulijua yule, yule tulijua tu sisi. Anajifanya na kama alikuwa anawakemea sasa. Aiyejejeje. Ndo muda wao wa kuinuka sasa, kujitetea, kutetea dhambi zao. Ndo muda hapo, maana yake zinazoongea ni dhambi. Nilikwambia dhambi huwa zinaongea. Usije ukafanya hivyo. Sasa ufanye nini? Ukiona kiongozi wako wa kanisa ameenda kinyume, kuhani. Unajua, ngoja nikwambie, kuhani ana vitu viwili, ana mafuta alafu ana vazi. Akikosana na Mungu linalochafuka ni vazi.
Lakini yale mafuta huwa hayaondoki. Yale mafuta juu yake huwa hayaondoki. Yale mafuta ambayo Mungu amempaka yanakuwa bado yana nguvu vile vile. So akiamua kukulaani anakulaani, na bado anaishi kwenye dhambi hizo hizo, kwa sababu yale mafuta hayaondoki. Ndio maana Daudi, apart from Sauli kuwa amemkosea Mungu, Daudi anasemaje? Je, naweza kumgusa Masihi wa Bwana? Bado ni Masihi kwa sababu mafuta hayajaondoka, japokuwa vazi lake lilikuwa limechafuka. Daudi alijua hiyo kanuni. Daudi angeweza kumdhuru akamuua ili awe mfalme kwa haraka haraka. Lakini Daudi alikuwa na maarifa ya kiroho kwa sababu alikuwa tayari chini ya mafundisho ya Nabii Samueli ambaye pia alikuwa kuhani. Ndio maana wewe pia unatakiwa usikilize mafundisho. Bila ya kuwa chini ya usimamizi wa Nabii Samueli, Daudi angefanya maamuzi anayoyajua yeye mwenyewe kwamba hii ndio fursa ya kumuua, kwa sababu wenzao walimwambia hivyo, ndio fursa hii tumepata, tumuue. Lakini yeye akajua hapana, nikimuua yale mafuta yaliyo juu yake yatanitafuta kwenye ufalme wangu wote. Kuna watu mligombana na makuhani, mliwatukana, mpaka leo hayo mafuta yanawafuatilia. Alitamka tu kitu, hautafanikiwa, afa akakaa kimya. I'm telling you, yes, mimi nimekutana na hii kitu eh. Alafu mwanzo na mimi before Mungu hajanifundisha hivi vitu, niliwahi kukutana na mtumishi mmoja, alikuwa kiongozi wangu. Kiongozi, yani paroko wake alikuwa mkali kweli yani. Yaani kuna muda ataongea mbele za watu vitu. Hey, mpaka wewe mwenyewe unasema hey. Na sisi tulikuwa tumeenda tu ugenini huko. So najiuliza, maana naambia nitawafukuza hapa. Mkizidisha dakika moja tu ni kesi. Sasa unajiuliza huyu mtumishi anaishi naye vipi hapa? Lakini yeye ananyenyekea, anatukanwa, anafanya tu, ameweka mikono yake. Why? Alijua kanuni iliyopo kwamba huyu siwezi kushindana naye. Sasa watu tupo kibinadamu, kimwili mwili tu muda wote. Yaani unataka kushindana na kila mtu. Kuna watu yani mashindano ndio furaha yao. Hey, hiyo kitu usije kajaribu kwa kuhani aliyepakwa mafuta. Siku akitamka kitu my friend mpaka ametengua, hakuna ambaye atatengua hiyo kitu. Unless otherwise Mungu ameingilia kati. Lakini tu ukae maombi huwa uombi, mambo ya kiroho huyajui, akakutamkia wala usisensi, usijue chochote, unashangaa mambo yanabuma. Kuna watu maisha mnayoishi ni matokeo ya laana kutoka kwa makuhani. Na kuhani sio yule aliyevaa tu, makuhani Mungu ndo anawajua. Umenielewa? Yes, makuhani Mungu anawajua. Huyo huyo ambaye unamuona mtaani tu ndo huyo huyo kuhani mwenyewe. Mungu anapakaga watu mafuta my friend. Umenielewa? You have to know Mungu anapaka. Kuna wanadamu kupaka mafuta wanadamu, alafu kuna Mungu mwenyewe kumpaka mtu. Kwa makini sana. Kwa makini sana. Hii mimi nimejifunza. Mimi siwezi kumtukana. Yaani, ngoja niwaambie kwa mfano kwa neema niliyofika mimi hapa sasa hivi aliponifikisha Roho Mtakatifu. Kuna uwezekano kabisa mtu akafundisha nikaona anasema uongo, lakini kama nina uhakika ni kuhani wa Mungu, siwezi nikakaa kuongea kitu chochote. Siwezi kuongea chochote. Siwezi kumtaja sijui huyu siwezi. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe najaribia mbele za Mungu. Hizi ni vita tano ambazo Mungu anasema usi.